Yes, uhali gani mtazamaji wa Cawabe Sports, na karibu sana kunako habari za kimichezo na burudani. Na hapa kubwa zaidi tunakwenda kuangazia tetesi za soka barani Ulaya, lakini pia sajili ambazo zimefanywa nchini Tanzania kwenye dirisha dogo la usajili kwenye vigogo wawili Simba, Yanga, lakini pia bila kusahau wengineo Azam FC, Pamba Jiji, lakini pia Ken Gold. Nini ambacho wamekifanya kwenye dirisha hili la usajili na nani ambaye anakwenda kuonekana kwamba amefanya usajili wa maana? Na tukianzia kwa upande wa timu ya Young Africans, wao jana usiku wamefunga na usajili wa mchezaji mmoja ambaye ni Jonathan Igalombo kutoka Kongo ambaye ametokea DRC Congo na timu ya AS Vita. Lakini pia Young Africans inakuwa na jumla ya wachezaji wawili ambao wamesajiliwa katika timu hiyo ndani ya dirisha dogo la usajili. Mwingine ni Israel Patrick Mwenda. Lakini kwa upande wa timu ya Simba, wao wametambulisha tu mchezaji na wala hawajapata mchezaji mwingine kwenye dirisha hili dogo, lakini ni Mpanzu ambaye alisajiliwa tangu muda mrefu, lakini ametambulishwa ndani ya dirisha hili dogo la usajili, ndipo ameanza kutumika. Kwa upande wa Azam FC wamemsajili Zouzoua, lakini pia wamemsajili Zidane kutoka Dodoma Jiji, na bila kusahau kwa upande Pamba Jiji wao wameongeza Habibu Kyombo pamoja na Deus Kaseke wakitokea Singida Black Stars. Kwa upande wa Ken Gold wao wamemsajili Bernard Morrison kwa jumla miezi 6 akiwa mchezaji kama huru ambaye alikuwa hana timu yoyote. Lakini moja kwa moja tunakwenda kuangazia tetesi za soka barani Ulaya. Lakini kama shabiki una nafasi ya kutuambia ni nani ambaye amelamba dume katika hizo sajili. Na hapa moja kwa moja tunakwenda kuangazia tetesi za soka ya barani Ulaya zile ambazo zimejiri siku ya leo Alhamisi ya tarehe 16 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Yes, tukianzia hapa kwa mshambuliaji wa Misri Mohamed Salah mwenye umri wa miaka 32 anatazamiwa kupewa ofa ya pauni milioni 65 ili kumshawishi kuondoka Liverpool kuelekea Saudi Arabia msimu wa joto, huku Real Madrid wameachana na harakati zao za kumnasa mlinzi wa Liverpool Trent Alexander-Arnold mwenye umri wa miaka 26 na watarejea kumchukua mlinzi huyo wa Uingereza msimu wa joto. Lakini pia Arsenal wanafikiria chaguo la kuimarisha safu yao ya ushambuliaji, huku mshambuliaji wa Sporting Lisbon na Uswidi Victor Gyökeres mwenye umri wa miaka 26 na mshambuliaji wa Brentford wa Cameroon Bryan Mbeumo mwenye umri wa miaka 25 wakiwa kwenye orodha yao. Napoli wako tayari kujiunga na kinyang'anyiro cha mshambuliaji wa England na Manchester United Marcus Rashford mwenye umri wa miaka 27. Huku Napoli pia wana uhakika wa kumsajili Alejandro Garnacho mwenye umri wa miaka 20 kutoka Manchester United na wamempa winga huyo wa Argentina kandarasi ya miaka 5. Hata hivyo timu hiyo ya Serie A itakabiliana na ushindani kutoka kwa Tottenham Hotspur kwa Garnacho huyo. Brighton wameonyesha nia ya kumnunua mlinzi wa kati wa Uingereza Tosin Adarabioyo mwenye umri wa miaka 27 ambaye alijiunga na Chelsea mwezi Julai. Lakini Deportivo La Coruna wamekataa ofa ya kutoka kwa Chelsea kwa winga wa Spain Yeremy Hernandez mwenye umri wa miaka 22. Huku City Football Group, kampuni mama ya Manchester City, iko kwenye mazungumzo ya kumsajili Juma Ba mwenye umri wa miaka 15, 18 ambaye yuko kwa mkopo Real Valladolid kutoka AEK Velton nchini kwao Sierra Leone. West Ham United wanataka kumpunguza mshahara, wanataka kupunguza hasara kwa Brazili Luis Guilherme mwenye umri wa 18 na kumuuza mshambuliaji huyo miezi 7 tu baada ya kumsajili. Huku Manchester United wamefanya mazungumzo na vilabu kadhaa ikiwa ni pamoja na Real Betis wakati wakijaribu kumtoa winga wa Brazili Antony mwenye umri wa miaka 24 mwezi huu. Chelsea hawana uwezekano wa kumsajili beki wa Uingereza Marc Guéhi kutoka Crystal Palace mwezi huu baada ya kumrejesha Trevoh Chalobah mwenye umri wa miaka 25 kutoka Selhurst Park alikokuwa kwa mkopo. Huku Newcastle United wamekataa dau la pound milioni 11 kutoka kwa Fenerbahce kwa ajili ya kumnunua mlinzi wa Uingereza Leo Kelly. Lakini huku Aston Villa imeanza mazungumzo na kiungo wakati wa Uingereza Leon Bailey mwenye umri wa miaka 21 kuhusu kandarasi mpya, huku Celtic ikimuita. Lakini mlinzi wa kati wa Chelsea na Ufaransa Axel Disasi mwenye umri wa miaka 26 anavutiwa na Juventus ya Atalanta na Bayer Leverkusen, huku West Ham wanataka kumleta mshambuliaji wa Nottingham Forest wa Nigeria Taiwo Awoniyi mwenye umri wa miaka 27.
Atalanta United ya MLS inatumai kuungana tena na kiungo wakati wa Paraguay Miguel Almiron mwenye umri wa miaka 30 na anaweza kulipa Newcastle pauni ya milioni 11. Aston Villa wamefuatiliwa na Galatasaray kuhusu uwezekano wa kumnunua Brazil Diego Carlos mwenye umri wa miaka 31, huku Celtic wanakaribia kukubaliana masharti ya awali ya kandarasi ya beki wa kushoto wa Arsenal wa Scotland Kieran Trippier mwenye umri wa miaka 27 ambaye mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu huu. Mabingwa hao wa Scotland pia wanafuatilia kumsajili kwa mkopo mwezi huu. Yes, hizo ni tetesi za soka barani Ulaya zile ambazo zimejiri kunako hapa Sports ya Cawabe Sports kwenye Sports Zone. Na nikwambie tu kwamba shukrani sana kwa ambaye ulikuwa ukisikiliza na ulikuwa ukihabarika kwa kile ambacho nilikuwa nikukusimulia hapa kuhusiana na habari za kimichezo. Mimi naitwa Christopher Beda Mwanajandulo aka The Good Brother Shafiki Batambuze. Uwe na wakati mwema na roho nyeupe izidi kuwa na wewe.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.